Jump. Right. 1, 2. 1, 2. 1, 2. 1, 2, uppercut. 2 uppercut. Hey. Again, hop. Again, hop. Right. Jump. Hey. Again, hop. Hey. Hey. Two is. Hop. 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 Hey. Come on, hop.
Nyuma yangu ni mabondia ukifanya mazoezi ya hapa na pale kujiandaa na mapambano mbalimbali yale ya kitaifa lakini na ya kimataifa. Yuko Suleiman Kidunda atakwenda kucheza, lakini kuna Jessica Mfinanga, bila kumsahau Nasibu Ramadhani. Takwenda kuzungumza nao mawili matatu ili waniambie maandalizi yao kuelekea mapambano hayo, lakini kikubwa zaidi ni kwamba Sakasaka imewatembelea na nakwambia hebu makinika nami kwa dakika 25 wasikilize wanasema nini kuelekea mapambano yao mbalimbali yale ya kitaifa lakini na ya kimataifa.
Two is. Yep, hey, come on. Hey. 10. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jump. Jump, jump. Jump, jump, jump. Jump, jump, jump. Uppercut. Right. 1, 2. 1, 2, hook. Hook. Again, hook. Again. Right.
Nasibu, mazoezi unayonaje?
Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alafu cha pili napenda kushukuru management yangu inaniandaa vizuri kuelekea kwenye pambano la tarehe 1 mwezi wa 3. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa. Naona mmekuja mmekuta tuko mazoezini, tuna train ili kuwapa burudani wa Tanzania.
Kawaida wewe ni mtu wa burudani, tutegemee nini kwenye pambano lako?
Kwa sababu niko mazoezini na najua Watanzania au wapenda masumbwi wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo niko hapa kwa ajili ya kutoa jasho jingi kama mnavyoona. Nia na mazumuni nikamtoe mtu damu nyingi kwenye ringi. Kwa hiyo yote kwa yote naandaa vitu vizuri, naandaa akili, naandaa spidi, naandaa pia na burudani yenyewe kabisa siku ya tarehe 1 mwezi wa 3.
Ni kwa nini wewe unapenda ucheze burudani na sio kumaliza kama mabondia wengine wanavyofanya?
Najua mimi napenda nikupige huku, yani wewe mwenyewe mimi napenda nikupige huku wewe mwenyewe ukiwa unasikia raha. Napenda nikupige huku nikiwa nakufundisha. Kwa hiyo lazima mimi nitoe burudani kwa Watanzania, nitoe burudani kwa wale wanaopenda masumbwi. Cause nipo najiandaa kwa ajili ya kuwafurahisha na watu wanapenda kuniona mimi ndani ya ringi nikiwa nawapa darasa. Kwa hiyo yani siku wakiniona mimi kwenye ringi ujue kuna darasa tosha ambalo wanajifunza. Napenda nicheze ngumi ambazo kila mtu anajifunza. Ndio nakuta muda mwingi nakuwa natoa burudani tu nikiwa kwenye ringi.
Hali ya ngumi za kulipwa Tanzania unaionaje?
Kwa sasa hivi Mungu anabariki. Sasa hivi mchezo wa ngumi kama tunavyoona, wadhamini wamekuwa wengi, mabondia nao wenyewe wamekuwa wengi sasa hivi. Tofauti na zamani, mabondia tulikuwa wachache, lakini sasa hivi kuna upinzani mkubwa sana. Kuna mabondia chipukizi wengi wanazaliwa. Kwa hiyo yani ngumi sasa hivi zimekuwa kipaumbele.
Unaambia nini sasa wale upcoming vijana ambao wanahisi ngumi kwa inaweza kuwa ni faida?
Juhudi, kitu ambacho nawaambia waongeze juhudi na wapambane, wafocus kwa kile kitu ambacho wao wanapambania, wasilewe sifa. Kama wanajijua unaweza na unajijua una kipaji, usilewe sifa. Fanya sana mazoezi, kwa sababu mabondia wengi sasa hivi wameshajua kama ngumi ndo ajira zao. Kwa hiyo muda mwingi wanashinda mazoezini. Kwa hiyo sasa wengi wao na mimi nawasihi wafanye sana mazoezi. Mazoezi ndo kitu cha mwisho sana kwa boxing au katika mchezo wowote, mazoezi ndo kitu cha mwisho.
Juzi kwa nimeongea na Dullah Mbabe akasema yeye bwana alikuwa anavuta sigara pakiti moja kwa siku na ilikuwa inampunguzia pumzi. Sasa katangaza rasmi kwamba kaacha, na nawaambia mabondia na wanamichezo wengine waache. Kwanza kama icon ya taifa Dullah, ile kitendo chake cha kuacha sigara kama mchezaji na bondia unaizungumziaje na unatoa rai gani kwa watu wengine Kama kweli wanavuta basi na wenyewe waache.
Ujue kitu ambacho kipo kwa mwanamichezo yoyote, sio bondia, yani sio mcheza mpira, sio mwanariadha, yani vitu ambavyo ushaambiwa ni hatari kwa afya yako, hutakiwi kuvigusa. Yani hutakiwi pombe, hutakiwi hizo sigara, hutakiwi vitu vya hatari vyote vilivyokatazwa kwenye boxing kwa sababu ya kulinda mwili wako, kutunza mwili wako. Yeye kitu alichofanya Dullah Mbabe ni kitu ambacho sahihi kwa upande wake, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaangalia kwa upande wake ni tatizo ni hilo. Na Dullah Mbabe ni bondia ambaye ni mzuri na bondia mkali na ni bondia mkubwa sana. Sema tatizo lake labda aliliona ni hilo, ni vizuri kama kaachana nalo, ni vyema ili aje kuwarudishia amani mashabiki zake, kwa sababu unapofanya vibaya kila wakati watu wanakuchoka, unajua. Kwa hiyo sasa kama ushajua tatizo liko wapi na umeamua kuachana nalo ile tatizo na kuendelea na mambo mengine, ni vizuri zaidi. Kwa hiyo Dullah anampongeza kwa hiyo kitu, kwa sababu hata mimi mwenyewe ni shabiki yake vile vile.
Jump. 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 Right. Jump. Right. Two. Two. Hop. Two uppercut. Come on, hop. Come on, hop. Two. Jump. Jump. Right. Jump. Right. Jump. Right. Two. Two. 1, 2. Down. Right. 1, 2, left, right. Again, hop. Again, one more, hop. 1, 2. 1, 2, hop.
Majina yako na maandalizi yakoje kuelekea tarehe 1?
Kwa majina naitwa Jessica Mfinanga, ni bondia wa kike wa ngumi za kulipwa Tanzania. Kiufupi maandalizi yangu kuelekea mchezo wa tarehe 1 yako vizuri kama mnavyoona niko mazoezini, bado naendelea kujifua na maana kuonyesha kwamba kuna kitu ambacho nakihitaji siku ya tarehe 1 mwezi wa 3.
Jessica, uliacha netiboli ukaacha na soka la wanawake, nini kilikuvutia kwenye ngumi?
Mimi alionivutia ni mamangu Pendo Njau, referee, ndo alionifanya mimi nikapenda huu mchezo kwa sababu yeye alikuwa anapigana. Kwa hiyo nilikuwa napenda jinsi alivyokuwa anafanya kuanzia maisha yake ya ulingoni mpaka maisha yake ya nyumbani. Kwa hiyo na mimi nikamwomba naye aniingize katika boxing. Kwa hiyo na yeye ndo aliweza kunikutanisha na Jafet Kaseba akanisaidia mpaka leo hii. Nikakutana na mwalimu wangu kocha Abdul Salim mpaka leo kama mnavyoona niko hapa chini ya mwalimu Abdul Salim kwenye jimu yake hapa Fair Heroes, najiandaa na mazoezi ili niweze kumkabili mpinzani wangu siku ya tarehe 1 mwezi wa 3.
Tutegemee nini au na mategemeo gani kwenye ngumi?
Kiufupi mtegemee mazuri kwa sababu nimejipanga na sijaweka akili yangu kabisa kama kuna kitu kinaitwa kupoteza. Yaani mimi naenda pale na matukio mawili tu. Either mtu alale asishindwe kuamka au nishinde ninyanyuliwe juu kwa pointi. Kwa hiyo yani mtegemee mazuri kwa sababu nimejipanga na bado naendelea kujipanga na muda nimepewa mzuri. Kwa hiyo mtegemee mazuri.
Unaambia nini mabondia wa kike hasa wale kuna wanaotamani kuingia kwenye ring kama wewe, unawapa ujumbe gani?
Mimi nawakaribisha sana, nawaambia kwamba wasikilize mioyo yao, wasisikilize maneno ya watu kwa sababu changamoto ziko nyingi, pia watu wanaongea sana. Akikuona wewe ni mtoto wa kike unafanya mchezo huu, watu wanakufikiria vibaya, lakini mimi ninavyoona mtu ufikirie kile ambacho wewe unakihitaji. Ukishajua unataka nini, kila kitu kinakwenda sawa. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana katika ngumi na niwaambie kwamba mchezo sio mgumu wala sio mrahisi. Kwa hiyo yani ni jitihada zako tu ndo zinakufanya wewe Ujulikane na uonyeshe vitu vyako unavyovionyesha vizuri ndio vinavyokufanya wewe ufanye vizuri katika ulingo na kuona ngumi kwamba ni nyepesi, japo sio nyepesi, lakini mazoezi yako, jitihada zako ndio zitakufanya wewe upende mchezo na kuona ni mwepesi kwa upande wako.
Wewe unatoa burudani kama Ibra au Ramadhani, au wewe ni kumpiga mtu alale chini?
Hujawahi kunifuatilia?
Nimeona juzi wakati unacheza lakini sijakufuatilia sana.
Yaani mimi napenda kupigana. Kwaona nikipanda ulingoni watu wanajua kabisa ni kitu gani kinaenda kutokea. Kwa hiyo yani wewe ukiuliza tu Jessica Mfinanga wananielewa mimi ni nani kwa upande wa mabondia wa kike.
Okay. Mtaani hali ikoje? Hasa watu wakiona binti lakini unacheza masumbwi, sio kwamba wanakukimbia wanakuogopa?
Wapo ambao bado yani wanakuwa wananikimbia kimbia, wananiogopa, ila kiufupi huu mchezo mimi kwangu mimi kama mtoto wa kike umeniletea heshima. Yaani naheshimika mpaka mimi mwenyewe nafurahi. Haswa pale ninapotoka kwenye mapigano nikirudi, yani kadri watu wanavyozidi kuniona nikiwa napanda ulingoni, yani wanazidi kunipa heshima kubwa kama sasa, yani wananiheshimu vizuri sana, yani mpaka mimi mwenyewe napenda, hawanichukulii poa, hawanichukulii kawaida. Yani wananiheshimu, hata nikipita mbele za watu kidogo kunakuwa na respect fulani.
Anakuogopa sababu unacheza ngumi au ikoje?
So nashindwa hata kuelezea. Unasema?
Mahusiano yako na mpenzi wako au mume wako yakoje ukiwa wewe kama mcheza ngumi? Je, anakuogopa, anakuheshimu? Yaani hali ikoje? Kifupi.
Kiufupi mimi boyfriend lazima niheshimu. Kwa sababu yani hawezi kunichukulia poa poa tu kama watu wengine. Anajua kabisa hapa nikifanya kosa lolote linaweza kutokea, kwa sababu
Unaweza kumpiga japo.
sijui, yani sijui watu wanakuaga wanawaza. Unajua mtu anawaza kwa sababu mtu fulani anacheza ngumi, kwa hiyo nikikosea atanipiga. Kumbe muda mwingine mimi hata sipo hivyo. Ila yani kuna ile hofu fulani ambayo mtu anakuwa nayo, ile ndio inanijengea mimi heshima. Kwa hiyo anajikuta ananiheshimu sana kuliko kunidharau.
Ulishawahi kumpiga hata siku moja?
Right, two. Jab, jab. Right. Jab, jab. Right. Two. 1, 2. 1, 2, left. 1, 2, left. 1, 2, left. Hop. Right. Jab, jab. Right. 1, 2. Jab you down. Yeah. Yeah. 1, 2, left. Jab down.
Okay.
1, 2, jab down. Ha, ha, ha. Go hop. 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 Hey. Jab, jab. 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 Right. Jab. Right. Two. 1, 2. Jab, jab. Right. Uppercut two. Hook. 1, 2. Hook. 1, 2. Hook. 1, 2. Jab. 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 Yep. Hey. Other hand. Yeah. Nachanganya. Jab. Up, up. Jab. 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 Jab down. Yeah, right. Right. 1, 2. 1, 2. 1, 2, right down. 1, 2. Again, hop. Again, hop. Jab, jab. Jab. Hey. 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 Jab, jab. Right. Jab, jab. Right. Two. Down. Right.
Naandaa pambano kubwa Suleiman Kidunda na mpinzani wake.
Yeah. Jini Makata.
Kwanza ni kwa nini umeamua kuandaa pambano kubwa kama hilo? Kwanza anza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Abdul Al Salim. Ni mkurugenzi kutoka Fai Heroes Fitness Club, lakini ni sensei kutoka Fai Heroes Martial Art Club ambayo ipo hapa Mrarakua karibu na makao makuu ya Suma JKT. Yeah.
Kwa nini umeamua kuandaa pambano kubwa hilo la Suleiman Kidunda?
Yeah, cha kwanza kabisa one of my dreams ni kufanya kitu kikubwa ambacho kinaweza kuwashangaza wengi. Of course mwaka uliopita nilifanya mapambano matatu na pia alikuwa mapambano makubwa.
Sio kama hili, lakini of course yalikuwa makubwa. Sije kuandaa pambano dogo, mapambano yote yalikuwa makubwa. Niliandaa pambano hapa hapa ofisini kwangu na mabondia wengi walicheza. Kwangu maybe ilikuwa mabondia wawili tu ndio waliocheza, lakini mabondia zilikuwa buti almost 10 na zote ni za walimu tofauti tofauti. So pambano lile lilifanyika kwa ukubwa sana kiasi ambacho hapa Fei Heroes palikuwa padogo, palikuwa patoshi, panaingia watu zaidi ya 1000, lakini palikuwa padogo hapa kutosha. Kuna wapangaji pia wanaishi kwenye apartments ambazo ziko hapa, walishindwa kuondoka na magari yao siku hizo, kuanzia siku ya kupima uzito na siku ya pambano. Kwa hiyo nikaona why not kama naweza kutafuta sehemu kubwa ya kufanyia kitu kikubwa.
Kwa nini umeamua kuandaa pambano kubwa kama hilo la Suleiman Kidunda? Unajua yule ni bondia mkubwa sana Tanzania.
Ni bondia mkubwa Tanzania, lakini tukisema pia Nasibu Ramadhani pia ni bondia mkubwa Tanzania. Kwa hiyo tukiongelea Jessica pia ni bondia mkubwa, tukimwongea Lupakisio ni bondia mkubwa. Of course kwenye mabondia 20 na kwenye super middle yeye ni bondia wa sita, so ni bondia mkubwa. Lakini tukiangalia Nasibu kwenye uzito wake wa featherweight ni bondia namba 1 Tanzania. Kwa nini tusiseme naye ni mkubwa? Kidunda ni namba 2 Tanzania, lakini of course hajawahi kupoteza pambano lolote kuanzia ameanza. Pambano lake ambalo yeye anaweza kuhesabu kama amepoteza ni pambano ambalo ametoa draw na Katompa. Sio, umeelewa? Lile kwake anahesabu kama amepoteza kwa sababu tunaelewa uwezo wa Kidunda ni uwezo, ana uwezo mkubwa sana Jini Makata. Kwa hiyo yeah, of course ni bondia mkubwa ambaye hana historia ya kupigwa, na yule dogo ambaye tumeandaa naye pambano kutoka South Africa, of course alishia kumpiga bondia mwingine kutoka Morogoro ambaye alimpiga Mwanza pale akaondoka na mkanda. So kwa nini nimeleta hili pambano? Nimeleta kwanza kuleta heshima katika taifa letu, kwa sababu nimeona yule nani Asemale ana uwezo wa kupigana na Kidunda, na Kidunda ana uwezo wa kuondoka na ushindi. That's why nimeona katika kuleta heshima katika taifa letu ni kuhakikisha ule mkanda ule bwana mdogo alioondoka nao kwenda South Africa unarudi hapa Tanzania na Mtanzania anashinda na unakuwepo hapa. That is one of my dreams. Yeah.
Una mabondia wengi, nini hasa kilikushawishi kwamba okay, labda mimi niwekeze nguvu zangu kwenye martial art lakini pia kwenye ngumi?
Of course martial art ndio inosababisha ukanijua. Tushafanya interview mara kibao. Nadhani unaona maninja wanaopaa hewani na mapanga ni kutoka hapa hapa Fei Heroes. Ukiuliza Tanzania, jimu ambayo ina maninja ambao wanapaa na mapanga juu akiwa anapepea ni hapa Fei Heroes. Tukisema klabu kubwa kwa hapa Tanzania ambayo ilikuwa inasimamisha karate kwa upande wa Gojukai, huwezi ukaacha kuisema klabu yangu. Mimi ndo sensei ambaye nilikuwa na wanafunzi wengi kwa upande wa Gojukai kuliko klabu zote ambazo zilikuwepo hapa Dar. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kwa nini nimeandaa hili pambano kubwa? Cha kwanza kabisa nishakwambia, point yangu ya kwanza ni kuhakikisha ule mkanda ulioondoka unarudi Tanzania, kwa sababu ni heshima ya Tanzania. Mtanzania anapoletewa mkanda mezani na kugombania na bondia kutoka nje ni kuhakikisha mkanda unabaki nyumbani. Lakini kiwango hakikuwa kinaendana kusema ukweli, na ndio maana Asemale ameondoka na ule mkanda. Lakini tukaona bondia gani ambaye anaweza kukidhi mahitaji ya kurudisha ule mkanda. Tukaona Kidunda ana uwezo wa kurudisha ule mkanda ukaendelea kuwepo, na ndio maana ndoto zangu kubwa ni kuhakikisha pambano linachezwa tarehe 1 mwezi wa 3 next month. Tunahakikisha ule mkanda tunaurudisha. Kwa hiyo still nahitaji support kutoka kwa watu, kwa sababu mpaka sasa napambana mimi kama mimi na timu yangu ya Fei Heroes ndio tunapambania kuhakikisha pambano linakuwepo, lakini still tunahitaji promoters wa kujitokeza, sponsors, kwa sababu hili pambano ni kubwa na ni jambo la kitaifa, sio jambo langu mimi mwenyewe binafsi, ni jambo la kitaifa tuhakikisha ule mkanda wetu unarudi nyumbani.
Kwenye masumbwi tunaweza tukasema okay, Kidunda atashinda. Una hakika anafanya mazoezi kujiandaa na mechi hiyo?
Ya kabisa, na uhakika hata mara ya mwisho wiki iliyopita Kidunda alikuwa anapiga ruti na walimu makocha wake walikuwa wanapiga mazoezi magumu sana, na mimi mwenyewe nilienda kushuhudia. Hata hivi ninavyokuambia, ukienda kambini utamkuta Kidunda anafanya mazoezi kambini kwao. Unaweza kupiga simu kwa makocha wake, kwa sababu sidhani kama hata simu sasa hivi anatumia, kwa sababu yuko busy sana na mazoezi. Yeah.
Unaambia nini sasa Watanzania, mashabiki wa masumbwi wategemee mapambano aina gani na burudani aina gani kutoka kwa Watanzania?
Cha kwanza wategemee, kwa sababu tunapomsema Kidunda tunajua kazi yake, hajawahi kupoteza, ni bondia mkubwa. Tunaposema Nasibu Ramadhani Pacman, bana, tunaongelea burudani, watu wanaopenda kuenjoy kuangalia ngumi. Lakini kuna bondia kama Lupakisio, kuna bondia kama Jessica Mfinanga, ni bondia mzuri wa kike Tanzania. Tukiongelea mtu kama Loren Jafet ni bondia mzuri, mtu chuma. Tukiongelea mtu kama Salimu Mtango kutoka Tanga, tunaongelea Messi wa ngumi Tanzania. So why usije kushuhudia hili pambano?
Naamini ili pambano of course watu wengi wamekaa vichwa wazi na kujaribu kulihide kwa sababu hawataki nifikie yale malengo yangu. Lakini niwaambie kitu, kila kitu kinafanyika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. So naamini hizi ni ndoto za wengi kuhakikisha ili pambano linatokea na kuhakikisha Kidunda anarudisha mkanda Tanzania, kwa sababu ule mkanda umeandaliwa kwa ajili ya Mbongo kuugombania, lakini Mbongo ameacha umeondoka kwenda South Africa, lakini sisi tunautoa South Africa tunauleta Bongo tena, na tunahakikisha bondia wetu inshallah Kidunda atafanya mazoezi, atashinda. Lakini mbali na hapo, Nasibu Ramadhani anacheza na bondia kutoka Namibia ambaye anaitwa Emmanuel Naidjala. Emmanuel Naidjala alishia kucheza mwaka 2015 na Nasibu akiwa nchini kwao kule. Nasibu akapoteza kwa pointi kwa sababu mcheza kwao hutunzwa. This time Mwenyezi Mungu akijalia, naamini bondia Nasibu atafanya vizuri, atahakikisha kichwa chake kile anakikata anakipeleka barazani kwao pale mtaani. Yaani kwamba majirani wakiona wajue kabisa Nasibu anahitaji kupewa heshima kubwa kwenye hili taifa. Hicho ndio kitu cha msingi ambacho pia tunahitaji kukifanya.
Lakini unajiandaje na pambano lako?
Na kwa majina naitwa Lupakisyo Mohamed Shoti. Najiandaa vizuri na pambano linalokuja sababu nafanya mazoezi kila siku. Kwa hiyo mpinzani wangu ajipange, ajiandae, kwa sababu najifua ili nifanye mchezo mzuri.
Nini kilikuvutia kwenye ngumi?
Kilichonivutia kwenye ngumi kwanza ni mchezo ambao nimeupenda tu. Ni mchezo ambao nimeupenda na nimeona ni mchezo ambao pia unaweza ukatimiza ndoto zangu katika maisha ya baadaye. Yeah.
Unaambia nini sasa mashabiki wategemee nini kwenye game yako ya tarehe 1?
Mashabiki wategemee mchezo mzuri kwa sababu najifunza ili nikafanye mchezo mzuri zaidi, na pia wategemee ushindi kwa sababu sitaki kuwaangusha.
Right. Jump. Right. 1 2. 1 2. 1 2. 1 2 uppercut. 1 2 uppercut. Hey. Again hop. Again hop. Right. Jump. Hey. Again hop. Hey. Hey. Two. Hop. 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 Hey. Come on, hop. Ah, ah, ah. That's great. Let's go. Hey. Hey, again. Two. Hey. 10. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Right. Hey. 1, 2. 1 2. 1 2. Uppercut. Hook. 20. 7, 9, 6, 7, 9, 6, 10, jump, jump. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Right. Hey. 1, 2. 1 2. 1 2. Uppercut. Hook. 20. 7, 9, 6, 10, jump, jump. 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 Right. Jump. Right. Two. Two. Hop. Two uppercut. Two uppercut. Hey. Two uppercut. Come on, hop.
Jab. Jab. Right. Jab. Right. Jab. Right. Two. Two. 1, 2. Down. Right. 1, 2, left, right. Again, hop. Again, one more, hop. 1, 2. 2, hop. 1, 2, hop. Hey. Come on, huh. Again, hop.
Mtazamaji wa Sakasaka, bila shaka dakika 25 umejifunza mengi na umepata burudani kutoka mabondia hawa wa Kitanzania ambao wanajiandaa kwenda kucheza mapambano mbalimbali, tunasema ile ya kitaifa pamoja na ya kimataifa. Bila shaka dakika 25 zilikuwa ni nzuri sana kwako. Hadi wakati mwingine, ni mwandalizi wako au mtayarishaji wako Malio Cheto. Kwa heri kwa sasa.